Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Naona maswali yameulizwa mengi sana gavana, lakini kabla hata sijauliza haya, kuna lile swali ambalo limeingia tulipokuwa tukiingia mapumzikoni.
Yes. Yes.
Wanauliza ni taratibu zipi ambazo zilipitiwa ama mliamua ni vipi daktari mtaalam fulani kutoka Cuba ataenda kaunti fulani, ni misingi gani mlitumia?
Yes. At least kila governor, ni swali mzuri Zubaida, kila governor alipeana areas ambazo angependa kusaidiwa. Mimi nilikuwa nimepeana mambo ya oncology, daktari wa cancer, daktari wa vitu kama kidneys, family doctor na pia na hiyo shida ya mifupa, shida ya arthritis ni kubwa sana kwa sababu ya baridi katika kaunti ya Nyandarua. Lakini competition ilikuwa ni kubwa sana. Wengine kama wa cancer ilikuwa ni karibu ni hata wao ni wachache sana katika hiyo taifa. So ndio at least walinipatia mmoja wa family na mmoja wa mifupa ambalo nilikuwa nimeuliza hao. Kwa hivyo ili, as much as possible iwezekanavyo, kila governor alipatiwa wale madaktari ambao walikuwa ameitisha. Maana hakuna haja ya kupatia mtu specialist wa malaria na ili yako haina malaria kwa mfano. So kwa hivyo nashukuru kwa sababu tulipatiwa at least kati ya ile migonjwa nilipeana nimepatiwa at least wawili na kila county ilipata wawili wawili.
Naam.
Lakini vile nimesema hiyo constituency yote hao madaktari ni available kwa Nyandarua. Nikipata wale ile governor amepata wa cancer, tunaweza kupanga anakuja kwangu wiki moja, alafu anasaidia watu wetu. Yule ambaye anataka family doctor ama wa mifupa anaweza kuchukua kwangu, tutasaidiana namna hiyo kama magavana. So hiyo ndio next move tutataka kufanya, tukae tuone vile tunaweza kusaidiana, tubadilishane hawa madaktari ama tukifanya medical camps, wale wanaweza kuja wanashughulikia wananchi wetu vilivyo.
Naam.
Yes.
Nikisoma jumbe ambazo zimeingia, Gishigo anasema gavana, asilimia 65 ya Nyandarua, nyumba kule katika kaunti ya Nyandarua hazina umeme. Ni vizuri vile unatoka unasimamia kamati ambayo inahusika na masuala ya kawi.
Yes.
Je, gavana unafanya nini kushughulikia swala hili? Na niulize pamoja na lingine ambalo limeingia, nataka kupata huo ujumbe ambao pia umeingia ambao unahusiana na kawi, kutoka kwa samahani kidogo tu nitalipata sahihi. Mwas wa Mugi anasema msalimie sana gavana wetu Charagita Agrovet, tuko pamoja na umwambie bado tunangojea stima. Je, swala hili linashughulikiwa vipi? Kwa sababu unapoangalia pia huduma hospitalini wanahitaji kawi.
Ni swali la maana sana.
Hilo tunashughulikia vipi?
Swali la maana sana. Na in fact hiyo statistics amepeana ni juu zaidi. Zaidi ya 74% ya kaunti ya Nyandarua hatuna stima katika boma zetu. Is actually an emergency. Almost 80% ya boma zetu katika Nyandarua County hazina maji. Maji ya kunywa. Kuna maji yes mitoni na mashimo, lakini maji safi ambao mwananchi anaweza kuaccess hakuna maji. Barabara zetu kati ya 3000 kilometers ambazo tuko nazo katika kaunti yetu, barabara 3000 kilometers ni 250 za lami. 250 za lami. Ukienda kaunti zingine utakuta karibu 90% wako na lami, karibu 100% wako na stima. So tuko na mpango ya na national government kuona kwamba hasa stima ambao hilo swali limeulizwa na maji, kuna mipango ya kuweka stima katika kaunti zetu by 2020. Tunataka ku make sure at least 80% boma za Nyandarua County wako na stima katika boma zao. Mimi kama governor pia nimesema sitakaa chini kuona tu wananchi wanaumia. So tumeweka pesa wakati huu kwa mara ya kwanza katika kaunti yangu, tumeweka pesa ndani ya budget yangu ya kununua transformers kwa kila ward. At least kila ward moja ya Nyandarua County itapata transformers ambazo tutaongea na national government, wanalipa nusu na mimi nalipa nusu. Kwa hivyo tukiweza kupatia CMC kama transformers 10 ama hata tuanze na 5 kuelekea mbele, itasaidia sana kueneza stima katika kaunti yetu. Itasaidia industrialization, itasaidia usafi katika boma, itasaidia mambo ya macho, watoto kusoma na paraffin na diesel na kuni.
Kutumia.
Inaharibu sana mambo ya ugonjwa wa kifua na pia kuharibu macho na mapua. So hiyo ni kitu ambacho tumeshika kama county na tumeweka tayari pesa kuangalia stima na kuangalia maji. In fact, agenda priority yangu sasa katika budget yangu ambayo kuanzia 1st July ya kwanza ni barabara. Barabara ni mbaya sana katika kaunti yetu. Mingi zimeharibiwa na mvua. Tumejaribu kutengeneza, imeshindikana, hata kutengeneza imekuwa shida. Tumeomba hata emergency funds zije tuongeze zile karibu nusu bilioni tumeweka ya kutengeneza barabara zetu. Ya pili imekuwa ni mambo ya maji. Shida ya maji pia ni kubwa sana, na pia shida ya hospitali na shida ya ECD, watoto ya ECD wamekuwa wameachiliwa sana nyuma. So hizo ajenda nne ndio tumeshika katika Katika kaunti yetu. So wako na hata Wamugi kutoka Charagita, najua hiyo area zote boma mingi, karibu mahali pengine 90% hakuna stima hata kidogo, mahali pengine 100%. Wengine hawajaiona stima, wanakuja kuona stima katika town.
Kwa hivyo ahadi ni kwamba wataanza kuona
Ni marginal county, hiyo county ni marginal county. Tunataka hizo area ambazo hazijawahi kuwa na stima, zile transformer mimi nanunua kama governor, tuanze huko kwanza, waone mwangazo wa kwanza kupitia kwa governor wao.
lini?
No, kuanzia Julai. Julai tunaanza kununua transformers Julai.
Julai wataanza kuona mabadiliko. Unajua nitakuita tena gavana na tuende tuone kama kweli umetimiza hiyo ahadi.
Yes. Nitakuja hata tuende mashinani. No, tuende mashinani. Yes, tuende mashinani.
Mwingine anasema mimi ni Jeremiah nikiwa Ruri.
Rudia.
Nimefurahi sana na utendakazi wa gavana, ako na bidii sana katika kazi yake. Tunamuomba akuje
Ol Kalou.
Ol Kalou, ameandika Olk. Tunataka kuona kazi yake. Mwingine anasema gavana, Ndaragwa sub county, niko na dada yangu anayeugua saratani na tumejaribu kila hospitali JM kwa Godhi Hospital, unaweza tusaidiaje? Huyu ni Pastor Njuguna akiwa Shamata. Mwingine anasema gavana, muulize gavana kuhusu hospitali ya Karangatha na mpango wako ni upi kuhusiana na hiyo hospitali. Na mwingine anasema kutoka huyu ni kutoka Vihiga County, anaitwa Kenneth Atoya, anasema je, hao madaktari watakuwa na mobile clinic? Labda ujibu hayo kwanza, alafu kisha nitauliza zaidi.
Asante sana. Asante sana kwa hayo maswali ambayo wananchi wetu wanaendelea kuuliza, pamoja na ile ambayo Wamoge ameuliza na ile ambayo iliulizwa na rafiki yetu mambo ya 65% na pia Jeremia kutoka Rurii. Nashukuru kwa yale mambo ambayo amesema. Na kitu cha maana ni kusema kwamba lazima tufanye kazi na wananchi wetu. Hata mambo ya health ambayo ni very technical, ni mzuri pia kufanya kazi ya health, pia kuhusisha wananchi wetu katika public participation, hata kumap migonjwa ambayo wananchi wetu wako wanaona katika kaunti zetu, either ni walemavu wako kwa boma ambao wangependa kusaidiwa, ama ni mtu kama huyu ambaye ako Ndaragwa amelemewa na saratani. Ningependa huyu pastor anipigie simu ili tuweze kupanga na daktari wangu vile tunaweza kusaidia huyo mgonjwa ambaye amelemewa kwa boma na ugonjwa wa saratani. Na wale wengine wengi ambao labda wamekwama kwa maboma, naambiwa kuna watu wengi ambao wanajua wamekwama katika maboma, watu wameshindwa kupeleka watu wao kwa mahospitali, watuambie tuone vile tunaweza kusaidiana. At least watu wasikufie tu nyumbani bila msaada. Afadhali tusaidie vile tunaweza, at least tujaribu kusaidia mtu. Kama imefika stage 4 na isaidiki ni sawa. Kama ni kumleta Kenyatta, tunaweza kupanga kama county kuwaleta huko, na tuna mpango wa kununulia wananchi wetu National Hospital Insurance Fund, wale ambao ni maskini kabisa wa mwisho ambao hawawezi kununua kadi za NHIF, tunataka kuwaingiza katika huo mradi kwa hii budget ambayo inaingia. Nimeweka 30 million ni tuwalipie kama nusu ama quarter, wajilipie zile zingine.
Naam.
At least kila mtu aingie katika huo mradi wa insurance, National Hospital Insurance Fund. Kwa hivyo ninge encourage hiyo pastor anipigie simu, kama ameacha simu nitachukua tumpigie tuweze kuendelea. The hospitali ya Karangatha tumeweka pesa katika budget yetu wakati huu, hata kwa haraka. Kwa haraka na Karangatha ni area moja katika Nyakio ward. Tuone kwamba hiyo hospitali pia imeinuliwa juu. Hii ya kwa haraka pia ilikuwa imefungwa juzi, mambo ya maji pia inuliwe juu iweze kuwa na madaktari, iweze kuwa na nurses, iweze kuwa na vifaa ambazo zinatosha. Ni mahali ambapo kuna watu wengi. Hizo area ni area ambazo tumeweka katika manani katika serikali yangu. Wale madaktari ambao wamekuja wale kutoka Cuba watatumia zile mobile clinics ambazo tuko nazo. Kama kwangu tuko na hata Beyond Zero mbili katika kaunti yangu, kuna ambulances. So tukifanya medical camps, maana tunataka kupanga hivyo katika kaunti yangu, tutakuwa tunaenda na wote hawa wawili na pia kutoka kwa zile kaunti zingine, ili wananchi wanachunguzwa, wanakaguliwa kila ugonjwa ambao wanaweza kuwa nao ili waweze kufaidika. Watatumia vifaa za kaunti kwenda mobile medical camps ili tuweze kufikia wananchi wengi zaidi iwezekanavyo.
Naam.
Yes.
Ni vizuri umejibu hilo kwa sababu kuna mmoja alikuwa ameuliza ni lini tutaona universal healthcare kama ile ya Makueni ikifika kwa kila kaunti. Huyu ni Joseph akiwa kutoka Ruiru.
Yes.
Mwingine anauliza, muulize gavana Kimemia, mbona hao madaktari kutoka Cuba wanapokelewa vyema kushinda wa hapa Kenya? Magari, nyumba na mishahara mikubwa. Huu si ukoloni mambo leo.
No, hiyo sio ukoloni mambo leo. Sio ukoloni mambo leo.
Naam.
Hata madaktari wa Kenya pia wako na house allowance. Ukitaka kuishi nyumba ya serikali kama iko ni sawa, wale ambao wako wanapatiwa manyumba na mishahara pia. Mishahara ya daktari wetu hata katika region ya Afrika, they are among the highest paid katika continent yetu madaktari wetu.
Naam.
Na najua hiyo mambo ya kuwatengenezea terms and conditions za service inaendelea kuangaliwa.
Na serikali yetu na county governments.
Naam. Na muda ndio huo umekwisha, na vile maswali ni mengi, kwa sababu kuna mmoja alikuwa amesema kwa nini hakuna madawa kwa hospitali za serikali ilhali makemist na hospitali za binafsi kuna dawa na zimewekwa karibu na mahospitali za serikali. Kwangu mimi naona ni biashara za madaktari wao. Ni Edgar Kiplumo, anasema ako Wanye sijui ni wapi.
Hiyo ni ile shida tumesema ya yes, kumekuwa na wizi ya madawa za serikali kwenda kwa private pharmacies zingine ambazo pia zinaendeshwa na madaktari ambao wanafanya kazi katika serikalini, na hilo ni jambo ambalo kama magovernors tunataka kukaa chini tujue vile tutatrack madawa vile nilisema mpaka kwa patient, na kama pia unafanyia sio Ol Kalou kazi kama pharmacist, tena umefungua pharmacy katika Ol Kalou town, so tutajuaje hutakuwa unapeana madawa za serikali kwa wananchi?
Naam.
Lakini mambo ya tracking, kwa sababu pia huwezi kususpect bila evidence, tunataka kutrack madawa zetu, hasa zile madawa ambazo ni za maana sana, kuona kwamba zimefikia wananchi, na huyo mwananchi ana simu, naweza kumpigia simu, kutakuwa na timu ambayo itatrack hizo madawa. Sio madaktari wote wanaiba madawa, isiwe ya kwamba tunasema madaktari wote wanaiba madawa, ni wachache ambao wanaribia wale wengine majina yao, lakini wengi wanafanya kazi mzuri.
Naam. Naam, na leo tumeangazia zaidi masuala ambayo yanahusiana na afya ambayo yameulizwa zaidi na wenyeji wa kaunti yako.
Yes.
Nadhani tutapanga kipindi kingine tuangazie hayo masuala mengine moja kwa moja, kama ni kawi tuangazie kando, barabara tuangazie kando, na miundo msingi tuangazie kando, kwa sababu hatuwezi kumaliza, na madini haswa katika kaunti.
Yes. Yes, hata minerals, hata mambo ya minerals, madini, hatujaongea madini ili tunaweza tuone vile hii mambo yote imeshikana.
Naam.
Mama, mwisho ya hii mambo yote ni afya mzuri.
Naam.
Tukiinua hali ya barabara, hali ya stima, hali ya maji, hali ya minerals zetu, kuona kwamba minerals zetu hazitakuwa kasi katika nchi yetu. Tutatengeneza sovereign bonds ambazo future generations pia wata benefit kwa hizo minerals ambazo wako nazo.
Naam.
Kama ni mimi Nyandarua County, maji yangu pia hata mimi nilipwe.
Naam.
Ukilipa na NOC mafuta yake, na mimi pia nilipwe maji yangu pia nipatiwe kitu.
Naam. Naam, nadhani tutapanga kipindi kingine. Shukrani sana gavana kwa muda wako na kutuelimisha kuhusu maswali ambayo yameulizwa.
Asante sana. Asante sana Zubeda. Asante.
Mtazamaji, muda utakuwa mrefu, nitarejea na taarifa za KTN leo, usiende mbali.
Asante. Thank you.